Niambie ndugu.
Nashukuru dada yangu.
Za kupoteana.
Si bwana wazima, tunashukuru Mungu alhamdulillah. Lakini niombe kitu kimoja ndugu yangu, kabla ya maongezi yote, naomba kama kuna uwezekano nenda kachukue mtandio ujifunike, maana yake mazingira sio mazuri, ili uje tuongee vizuri. Samahani lakini naomba.
Yaani wewe ndio umeanza hivi.
Uislamu huo ndio unavyotaka wewe.
Basi furahi.
Wewe mwenyewe hivi.
Haya, ngoja niende.
Mashaallah, hapo kidogo afadhali. Kwa tunaweza tukaongea sasa tukaelewa. Bwana, sisi tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Lakini imekuja kuangalia mazingira, maana yake nimekutana na dogo, mazingira yake sio mazuri. Yaani yule mtoto ndio kwanza anazidi kuharibikiwa. Dadangu, mnaishi kwa mazingira gani hapa? Niachane naye.
Eh.
Hivi unaona yale mazingira wewe anakupendezea vizuri?
Unamtafutia kazi yule ukakaa naye hata asingekuwa nasumbua. Sema ndio hivyo.
Sasa hicho ndio kitu ambacho tulitakiwa tukae tujadiliane mimi. Lakini nashangaa, alafu pia tumeachwa tukiwa tuna maadili mazuri. Mama alivyokuwepo, baba alivyokuwepo, haukuwa kwenye hii hali uliyokuwepo nayo. Hata wewe mwenyewe mazingira yako sio mazuri.
Sasa wewe ndio umewataja.
Hivi dada, nikuulize kitu. Wewe una swali kweli?
Swali lakini sasa wewe mpaka nikienda kuswali nikwambie mimi vile naenda kuswali.
Nakuuliza kwa maslahi ya nani ya kifamilia, una swali kweli? Maanake wazazi wetu hawapo. Inawezekana kuna wakati hata ukae uwaombee ndugu yangu. Hicho unakifanya
Haya, mimi mbele nikiomba nikwambie kabisa leo nimeomba.
kwa hiyo umefurahia waliofariki.
Wewe ndio umewataja. Ah, wewe umewataja. Mimi nimeswali, nikiswali mimi mpaka nikwambie wewe naenda kuswali. Eh, mimi naswali kwa muda wangu, naswali kwa wakati wangu, naswali ninavyopenda.
Sasa mbona mimi naongea na wewe vizuri alafu majibu yako yanaonekana yana nini na nini tu ndugu yangu?
Ndio umeyataka hiyo.
Au kosa ni huku kukuheshimu dada yangu? Umeata
Wewe unaongea yote hayo mpaka unataja watu waliokufa kwa uhusu nini? Wenyewe wamejilalia zao.
maskini. Sasa hapa kuna haja ya kuja kuweka utaratibu. Mimi nitakuja nitaleta sheria zangu, mtaishi nazo. Maanake hata we dada unachokifanya sasa umeshindwa kukaa kwenye nafasi yako.
Ah, hilo sasa umelianzisha jingine.
Nitawaongozeni mimi.
Hilo jingine.
Yaani nitakuja nitawaongozeni mimi.
Ah, hapana. Sasa
Lakini hali unayoionyesha hii, mimi nitaleta utaratibu mpya sasa.
hayo mengine unasema.
Hii nyumba ni ya wazazi, mnakaa hapa mnafanya kila aina ya uovu wenu. Nitakuja nitaweka taratibu zangu, tuone sasa.
Ah, hayo umeongea wewe sasa.
Ah, sio naongea mimi, yani kitakachofuata ni hicho hapo.
Sasa wewe utaratibu utamleta nani?
Kwa hiyo wewe kaa stand by. Utaona nitakachokuja kukifanya. Na mimi nahamia hapa hapa. Nyie si hamna pa kwenda, mmekuja kukaa hapa hapa mnabebana, mwisho wa siku maovu tu.
Wewe.
Umeona huko? Umeona huko?
Sasa si wewe usimwache.
Wewe hujaona watu?
Kwa hiyo unavyoingia ndani hujatuona sisi hapa au? Unatuona sisi visiki, si ndio?
Hujaona watu mdogo wangu? Dada, ndo hali mnaoishi. Huyo
Wewe nayo umetupita hapa unatuona sisi visiki.
hivi wewe ni nini ambacho kinakufanya unakuwa hivyo ndugu yangu? Mbona unakuwa tofauti kabisa, huna hata maadili. Wewe unakuaje mazingira hayo ndugu yangu? Wewe hujaniona hapa? Dada, umesalimiana naye huyu asubuhi, sijui amelala hapa, sijui ndo anarudi anatoka wapi. Asubuhi mlionana huyu?
Tushasalimia.
Ah, mshasalimiana. Kwa maana kwamba hichi anachokifanya hizi dharau ananionyesha mimi. Wewe hujaniona hapa?
Sikia bro, unajua tusione pigo hizo unajua bro.
Unamnyoshea kidole nani?
Sasa nini nyumbani huyo?
Ndio kae hapa.
Ukaja kufanya nini? Mimi nikali msikize mpuuzi mmoja huyo.
Eh, kaa.
Oh, sikia nikwambie kitu kimoja brother. Usije tukaharibiana kabisa. Kila mtu na maisha yake, kila mtu na life yake hapa mtaani.
Sasa mdogo wangu huyo unayemuita
Huwezi kunipangia mimi maisha, nyamaza kimya. Wewe vipi wewe?
huyo brother yako huyo ndo
Wa sister, sikia tutakuja kutibuana hapa mtaani unajua. Mimi sifagili kabisa pigo zake alizoleta huyu unajua. Huko chachu kataa kwanza unajua sometime moja. Oya.
ngoja tu nimsamehe bure, lakini huyu dada, umeona kilichoendelea hapa?
Anaye bwana.
Niachane naye.
Wewe tena naye utamwacha.
Astaghfirullah. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unipe subira, manake huu ni mtihani. Sikiliza, naogopa majirani wasije wakaona hata maadili yangu yakaharibika, lakini huyu Kwa mimi nitamnyosha
Huwezi kumnyosha wewe, atanyoshwa na Mungu huyo.
huyu, mimi nakwambia mimi nitamnyosha.
Atanyoshwa na Mungu wewe.
Anafika kuniambia mimi, alafu wewe dada upo unaangalia hii hali.
Mimi sitaki matatizo bwana. Mimi mambo ya kung'olewa meno nataka.
Oh, sasa sikia niwaambie kitu kimoja unajua. Natoka zangu hapa nyumbani natoa mguu wangu. Nikirudi tena hapa nyumbani na nakuja na dalali hapa, nyumba inapigwa mnada hii inauzwa, kila mtu ana kitu chake. Kisha mpigo zake jinga jinga hapa mtaani.
Ndio hilo ulikuwa umeliacha.
Wewe unaongea nini huyu brother?
Ndio hilo ulikuwa umeliacha ndugu wangu. Lawama nyingi sana.
Mimi ndo nalawama tena.
Sasa wewe ungeachana naye tu ukapita zake huko umemsalimia basi.
Nimwache tu hata salamu, manake nina muda mrefu sijaonana naye.
Sasa ala mtu mwenyewe ndio hivyo umemwona kapinda. Wewe utamweza kumnyosha huyo?
Huko tunakoenda sasa, sidhani kama wazazi wetu huko waliko hichi wanakilizia. Sidhani hata Mungu aisee, mimi nitafanya kitu.
Huwezi.
Yaani hapa nakuambia wewe dada na huyu ndugu yako mtanyooka.
Ah, wewe umwezi. Huyo umwezi.
Na wewe mwenyewe umwezi, manake wewe ndo dada yetu.
Yaani nikija kuvunjwa meno.
Sasa wewe ni dada wa aina gani?
Ah, niache bwana wewe.
Astaghfirullah. Ee Mungu, au kutakuwa kuna laana manake. Mtihani gani? Dada ambaye tumemtegemea labda awe kiongozi, atuongoze sisi wadogo zake, ndo huyu anafanya vitu kama hivi. Lakini hao watanyoka.